Welcome to the Present Truth Ministries and experience wonderful educative studies on healthful living, dealing with Islamic faith, Bible studies, Bible prophecy, and many other Present Truth messages for the last days.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja kwako tena masaa haya tukiwa na shukrani kwa yote ambayo umetutendea sisi kama wanadamu. Tumetanga mbali na uwepo wako, kinyume na mapenzi yako. Lakini Mfalme, kila siku unatupatia nafasi ya kuweza kutubia dhambi na makosa zetu, ili tuweze kukurudia na tuweze kukamilika mbele ya uso wako. Tunaomba msamaha wa kipekee mahali popote tumeenda kinyume na mapenzi yako. Wakati huu Bwana, tunapoingia katika fundisho la siku ya leo, tunakuomba Roho yako Mtakatifu Bwana akuwe pamoja nasi, atuongoze, atuhifadhi, ili neno lako liweze kutoka kwa nguvu na utukufu kutoka kwako, watoto wako wakiweza kupata ujumbe ambao umewaandalia tena siku ya leo. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele, ni katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, siku ya jana ama katika fundisho ambalo liliweza kupita, tuliweza kuangalia kwa ufupi tu, tukiangalia Biblia kwamba ni barua ambao Baba wetu mpendwa ameweza kutuandikia mimi pamoja nawe. Na Mungu alivyo wa rehema ameweka ndani mambo mengi ambayo watoto wake wanastahili kufuata na kufanya mapenzi yake. Na tukaona ni barua ambayo Baba mpendwa, Baba ambaye anatupenda sana, amewaandikia watoto wake. Na tukaona andiko, labda wale ambao labda wanaangalia kwa mara ya kwanza, tulisoma andiko tukijikumbusha tu andiko lile la Isaya 34 mstari wake ni wa 16. Maandiko yakasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana yoyote katika wao atakayekosa kuwepo, maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kwa hivyo Mungu akatuonyesha siku ya jana kwamba angependa tusome tu maandiko matakatifu. Tukishasoma barua ambayo ametuandikia, basi kutafuta uso wake itakuwa ni wepesi sana, kwa sababu ametuwekea kila jambo ambalo anahitaji tufahamu katika maandiko matakatifu. Na kwa sababu hiyo, kuna vitu ambavyo Mungu amewekea wanadamu wakapate kuangalia na kutekeleza katika maisha yao ya kumtumainia Bwana, ama katika maisha yao ya kusema kwamba wao ni waumini wa Mungu wa mbinguni. Ni watu wengi duniani utapata wanasema kwamba wao ndio wanamwamini Mungu kikamilifu, wao ndio wanamwabudu Mungu kikamilifu. Marafiki zangu ninaowapenda kwa jina la Yesu Kristo, Waislamu, unapokutana nao watakwambia nyinyi makafiri, nyinyi ni makafiri, nyinyi hamuelewi Mungu, hamumwabudu Mungu kikamilifu, hamtekelezi mapenzi ya Mungu, hamtekelezi mpaka amri za Mungu. Lakini ni vizuri kujiuliza, wakati unaposema mazungumzo kama haya, unapoongea mambo kama hayo, je, wewe mwenyewe kwanza umejiangalia? Umetathmini maisha yako vile yanavyoenda? Je, Mungu ambao unamwamini unajuaje kwamba ndiye Mungu wa kweli? Kama vile tutakavyozidi kuendelea mbele huko, tutakuja kufunua mpaka Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu, utakuja kugundua mambo mengi. Kwa hivyo mimi ningependa tukwambia, zidi kufuatilia fundisho moja kwa moja, liwe ni fundisho hili la Biblia, yawe ni mafundisho ya unabii ambayo yanaendelea pia katika idhaa hii ya Present Truth Ministries, yawe ni mafundisho ya afya ambayo bado yanaendelea katika fundisho hii, katika idhaa hii ya Present Truth Ministries. Kazi yako wewe ni kuangalia na kufuatilia moja kwa moja, hata ikiwezekana na akili chini mambo ambayo yanazungumziwa, utaweza kufaulu. Maana Mungu anasema tutakapofuata maagizo yake tutaweza kufaulu. Maana barua ya Mungu, barua hii ambayo Mungu ametuandikia, ambayo ni Biblia, ina mambo ambayo kwa wengine utakapozungumza yanaonekana kana kwamba ni ya kukata, ni ya kufanya nini, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu ametuandikia ili ipate kutuongoza. Na ndio sababu unaona huenda katika mafundisho haya kuna mambo ambayo ulidhani ni ya kweli. Huenda Mungu wako ulidhani ndio Mungu wa kweli. Huenda ulidhani ibada ambayo unayoifanya ndio ibada ya kweli. Lakini kwa kupitia kwa maandiko matakatifu, kupitia Biblia, kupitia barua ambao Baba mpendwa ametupatia, utakuja kugundua, kumbe si vile nilikuwa nafikiria. Kwa sababu gani? Neno la Bwana linasema hivi katika Yeremia, nasoma Yeremia 1 mstari wake ni wa 9 na mstari wake ni wa 10. Yeremia 1 mstari wake ni wa 9, mstari wake ni wa 10. Tunaenda taratibu sana wapendwa, ili mtu awaye yote asipotee. Pole pole sana. Na ndio sababu tunapeana nafasi hata ya kuweza kuuliza maswali. Unaandika maswali yako vile unavyoona pale chini ya chombo hiki. Kama unaangalia kutoka kwa YouTube, kama utakuwa unaangalia kutoka kwa Facebook, kuna sehemu unaweza ukauliza swali lako pale chini. Tutashukuru sana, na Mungu kwa uwezo wa Mungu atatusaidia vile tunaweza tukajibu maswali hayo kwa uwezo wake. Mungu anasema hivi katika Yeremia 1 mstari wa 9 na 10. Nasoma katika jina la Yesu. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Mungu huyo anasema ametia maneno yake kinywani mwa mtumishi wake Yeremia. Fungu la 10 nasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili, sikiliza pointi ya kwanza mtazamaji, neno la Bwana limekuja kwa sababu hii moja, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Sikiliza mtazamaji, maandiko, Mungu anapozungumza na mtumishi wake Yeremia anasema, neno ambalo nimetia kinywani mwako na neno ambalo ninatia katika vinywa vya watumishi wangu, sababu yake kubwa ya kwanza, maandiko yamesema ni ili kung'oa. Kung'oa kitu gani? Je, ni maharagwe tunaambiwa tung'oe? Ama ni viazi? Ama ni miogo? Hapana, ni kung'oa mafundisho yote ya upotovu. Huenda ulidhani kwamba mafundisho hayo ndiyo ya kweli. Mungu anasema lazima yang'olewe. Yatang'olewa na nini? Kupitia kwa neno la Mungu ambalo ni Biblia. Ndiyo yatang'oa. Biblia itakuja kung'oa mafundisho yote ambayo unadhani ya kweli. Katika fundisho hili utafahamu, na tuna imani kwamba Mungu atatusaidia kama idhaa ya Present Truth Ministries kuweza kuleta kweli jinsi ilivyo na vile Mungu anataka watu wake waweze kupokea. Mungu anasema ujumbe ambao nitatia kinywani mwa mtumishi wangu Yeremia na kinywani mwa mtumishi wangu ambaye anatazama, wewe pamoja nami, sisi ni watumishi wa Mungu. Hatustahili kuzungumza maneno yetu, tunastahili kuzungumza maneno ya Mungu na ujumbe wa Mungu ambaye ametia kinywani mwetu na ametia katika maandiko matakatifu ni kung'oa mambo yote ambayo labda ulidhani ya kweli. Kung'oa. Alafu ya pili inasema kubomoa. Ala, mtazamaji, hebu tafakari. Nikupe mfano tu. Tafakari tu kwamba huenda wewe unayenitazama, ama huenda mmoja wako ambao unafahamu, ama huenda kuna mtu mmoja ambaye yuko na mali katika dunia hii na unatazama, kisha nije nikwambie, bwana, unajua nimekuja na ujumbe mzuri kwako. Kwanza utafurahia na utanikaribisha kuweza kusikiliza ni ujumbe wa aina namna gani. Ni kisha nikwambie, unaona lile jumba lako ambalo umelijenga la milioni 10. Ama jumba umejenga la milioni 20. Ujumbe wangu ni huu. Nimekuja kulibomoa na kuling'oa. Mpendwa, nataka nikuambie kabla sijamaliza, utakuwa umeshashughulika. Wewe utajua vile ilivyo. Weka katika akili. Utakuwa umeshashughulika. Kwa sababu gani? Utashangaa, huyu bwana kwani amenichukulia vipi? Yaani nyumba hii nimetumia gharama nyingi. Nimetumia mafundi, nimetumia vitu vingi. Alafu bwana mmoja anakuja hapa ananiambia yuakuja kung'oa na anakuja kubomoa na kuharibu Na kuangamiza nyumba ambayo nimeijenga ya milioni 20, milioni 50. Unaona jambo hili litakuwaje? Bila shaka ni jambo ambalo ni ngumu kama mwanadamu kuweza kulitathmini. Lakini Mungu anasema hivi, ujumbe wake ambao umeweka vinywani vya watumishi wake. Mungu amekuja, amepeana ujumbe wake ili kung'oa na kubomoa. Alafu pointi ya tatu, na kuharibu. Anaharibu hizo jumbe zote na kuangamiza ili kujenga na kupanda. Oh. Kwa hivyo Mungu anataka mambo ambayo labda mafundisho ambayo umekuwa nayo, labda vitu ambavyo umekuwa ukipitia, labda vitu ambavyo ulikuwa umeamini ni vya kimungu. Mungu anasema anakuja kuviangamiza, kuviharibu, kuvibomoa kupitia watumishi wake ili kujenga na kupanda. Anapanda nini? Anapanda ujumbe wake, ujumbe wa kweli, ujumbe wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anakuja kuleta ujumbe wake kikamilifu. Maana tuliona katika barua ambayo Mungu ametupatia, amezungumza ndani na akapeana neno ili lipate kutuongoza, neno ili lipate kutuhekimisha, na neno ili lipate kutuongoza katika njia ya haki. Kivipi? Kwani haya maandiko yako namna gani? Kwani haya maandiko tutayafungua vile tunavyofahamu? Tunasoma kitabu kile cha Petro wa kwanza. Kitabu ni cha Petro wa kwanza, wapendwa. Samani, wacha tuangalie Petro wa pili, wapendwa. Petro wa pili 1. Kuanzia mstari wa 19. Mungu anasema hivi, neno hili hatutaweka, wazungu wanasema interpretation. Hatutaweka our own interpretation, tutaweka interpretation ambayo ni ya Mungu. Biblia yenyewe ijizungumzie. Maandiko yanasema katika Petro wa pili 1 mstari wa 19. Maandiko yanasema, nasoma kwa jina la Yesu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hivyo neno la unabii limeletwe ili liweze kuangaza nuru mahali penye giza. Dunia iko na giza ya kiroho. Dunia imetanda giza la kiroho ile hujaiona. Dunia hii, wapendwa, dunia iko kwa giza la kiroho, na ndio ujue ni kweli. Leo wengine wanasema leo ni tarehe 1 mwezi wa 4. Nashangaa kuona hata wale ambao wanasema ni Wakristo, kwa sababu wako katika giza, wako katika giza totoro. Hata wale ambao wanasema ni Wakristo leo bado wanaungana na ulimwengu kusema leo ni Fool's Day, ati ni siku ya kudanganyana. Yaani Mungu amekosa heshima mpaka aamrishe watumishi wake wadanganye. Ati mtu anadanganya na kisha danganya, akiulizwa ni nini anasema, "Hai, kwani wewe unaishi karne gani? Kwani unaishi dunia gani? Hujui leo ni Fool's Day?" Angalia. Mkristo yeyote ambaye anasoma Biblia hawezi shiriki na vitu kama hizo. Fool's Day hawezi. Kwa sababu gani? Hiyo ni vitu vya kishetani, vitu vya mapepo wabaya. Neno la Mungu linasema tu linakuja kuangaza nuru katika mioyo yetu, maana dunia imetanda katika giza la kiroho. Wapendwa, Mungu anahitaji tumrudie, na Mungu anahitaji tunyenyekee kwake, kwa sababu wanadamu vile wamemwacha Mungu, mbingu inahuzunisha. Na ndio siku ya jana tuliona, kwa sababu watu wamekataa kusikia sauti ya Bwana, Mungu ameachilia mapigo yanatafuna dunia. Mungu ameachilia, si kwamba yupo, Mungu yupo, lakini anaangalia, je, ni nani ambaye ni mwaminifu katika watu hawa? Ni nani ambaye anasimama upande wangu katika watu hawa? Ni nani ambaye ananiwakilisha kikamilifu mbele ya mataifa? Mungu anasema atamlinda mtu kama huyo. Hiyo ni kitabu cha Zaburi 34 mstari wake wa 7. Ukisoma inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Mungu mwenyewe anaokoa watu wake hata katika kipindi kama hiki. Lakini kwa sababu dunia imemkataa Mungu, ndio unaona Mungu ameachilia vitu vinaingia vile watu wanavyo. Mungu anasema yaani watu wamekuwa ni hayawani. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu ametupatia neno Mungu ametufunulia ili tuweze kuona. Na ndio sababu maandiko yanasema amelete neno la unabii liwe imara katika maisha yetu. Neno hili linaangaza mahali penye giza. Dunia imeingia katika giza la kiroho. Mstari wa 20 maandiko yanazidi kusema, mkijua neno hili kwamba ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amena. Maandiko yanasema, maandiko yanafasiriwa kulingana na vile Roho Mtakatifu atakavyowaongoza watumishi wake, sio kama vile mtu anavyofikiria. Wewe ukiangalia katika dunia hii utashangaa. Watu wanafundisha vitu vingine mpaka unashindwa hivi vitu na kweli vimetoka wapi? Ndio sababu unaona dunia hii. Dunia hii. Mhubiri mmoja akasema, rafiki yangu, mhubiri mwenzangu, kiwango ambacho dunia imefika, vile wanadamu wanazidi kumwasi Mungu, kizazi hiki, iwe ni katika ulaji, iwe katika ni mambo ya dress reform, iwe katika ni mambo yoyote. Mhubiri akasema hivi, kizazi hiki mahali kimefika na spidi ambayo dunia imeenda nayo ni spidi ya hali ya juu, na iwapo Mungu wa mbinguni atakisamee kizazi hiki, basi itabidi kwanza awafufue watu wa Sodoma na Gomora ili awaombe msamaha. Nikatafakari, huu mwenzangu amesema nini? Lakini nikakuja kugundua ni kwa sababu gani dunia imeenda vibaya, dunia imeharibika pakubwa. Watu wamemwacha Mungu, watu wameacha neno, watu wanafanya mambo yao wenyewe vile wanavyotaka, jambo ambalo linahuzunisha mbingu, jambo ambalo linahuzunisha Mungu akiwa mbinguni. Maana anasema watu nimewapatia Biblia, watoto wangu nimewapatia neno, watoto wangu nimewaandikia barua tena nzuri, mbona hamtaki kusoma? Mbona hamtaki kuangalia? Mbona hamtaki kukimbia kwangu niwape hifadhi? Wameniacha Mungu, wameenda kufuata miungu mingine, wameacha Mungu wa kweli, wameanza kutumikia Baali. Yaani kipindi kimekuwa kikubwa, watu wameharibu, watu wamejaribu nafsi zao, watu wameharibu dunia. Maandiko yakasema dunia hii inawayawaya. Wacha tusome andiko hilo wapendwa. Wacha tusome andiko hilo katika kitabu cha Isaya. Nina imani wapendwa, tuko pamoja na tunazidi kufuatilia kwa pamoja. Kitabu ni cha Isaya. Isaya sura 21, 24, samahani. Isaya sura 24 mstari wake ni wa 4 na 5. Mungu amesema, ametupatia Biblia, lakini watu hawataki kusoma. Watu hawataki kuangalia. Utaona mtu ameweka Biblia hapa, anatembea nayo. Ukimuuliza hapo ndani anasema, "Aya, Biblia imesema, Biblia na imesema nini?" Mtu ana habari, network ilipotea. Maana amesikia mchungaji labda akisema, labda amesikia mwinjilisti wa kwake akisema, labda amesikia padri akisema. Watu wamedanganyika. Ndio Mungu anasema hivi, watu kama wangekuwa wanasoma wangefahamu vitu. Nasoma katika jina la Yesu, Isaya 24 kuanzia mstari wake ni wa 4. Maandiko yanasema hivi, sikiliza mpendwa. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Angalia vile Biblia inasema dunia inaomboleza. Dunia hii wapendwa, vile tunaiangalia inaomboleza. Huenda wewe utajua, lakini maandiko yanasema dunia hii inaomboleza na dunia inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia. Na maandiko yanazidi kusema watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Fungu la 5, sikiliza kwa makini. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Oh, kumbe si punda. Ala. Kumbe si ng'ombe. Ni watu ambao wanakaa katika dunia, wameitia dunia unajisi. Watu wanaokaa katika dunia hii.
Swali ni vizuri ujiulize wewe, hata nami pia nijiulize, maana mimi pia ni mwanadamu, nahitaji Mungu wa mbinguni apate kuniongoza katika njia ya haki. Mungu wa mbinguni apate kunisamehe dhambi na makosa zangu, ili nipate kufata na kukubali ukweli. Ndio sababu hata ukiwa pale mtazamaji, unapoangalia, unapopiga magoti yako kuomba, usisahau kumweka mtumishi wa Mungu mikononi mwa Bwana, ili Mungu azidi kumtumia, amfinyange, alete ujumbe ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kwa nini? Maandiko yanasema kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Kwa hivyo mstari wa 6 maandiko yanasema ndio sababu laana imeila dunia hii, na hawa wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Maandiko yanasema dunia hii inaomboleza, dunia hii inawayawaya, dunia hii imeingia katika kipindi kikubwa. Dunia inaomboleza wapendwa. Na maandiko yanasema reason kubwa ama sababu kubwa ya dunia kuwa inaomboleza ni kwa sababu ya watu ambao wanakaa katika hii dunia, wameitia dunia unajisi. Maandiko yanasema ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na wanaoikaa wameonekana kuwa na hatia. Yaani dunia, wapendwa, Mungu anasema nimewapatia Biblia wasome, lakini wamekataa. Nimewapatia neno langu wa tafakari, lakini wanadamu wamekataa, hawataki kuliangalia. Sikiliza mstari wa 21. Tuanze mstari yani andiko hili nzuri kabisa. Tuanze mstari wa 19. Barikiwa mpendwa. Hiyo Isaya 24 bado tunaanza mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika, maandiko yanasema imetikisika sana. 20. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka. Maandiko yanasema dunia itaanguka wala haitainuka tena. Wapendwa, Mungu atusamee. Wapendwa, Mungu atuhurumie. Maandiko yanasema, na andiko hili liko wazi, andiko linatia huzuni moyoni, kwamba dunia hii mpendwa inaanguka, na wakati itaanguka pa haitainuka tena. Ala, sasa tutafanya nini? Mungu anasema katika Isaya, maana dunia inaanguka, na maandiko yamesema itakapoanguka dunia haitainuka tena, yaani utakuwa ndio mwisho wake. Sasa wapendwa mtazamaji wangu, pamoja nami ninayezungumza hapa, tutafanya nini? Mungu anasema very simple. Isaya 34 mstari wa 16, maandiko yanasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Oh, Mungu anasema ndio, yani watu wa Mungu ndio tupate kupona, tutafute katika kitabu cha Bwana, tusome. Aya, Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Bwana, tutafute katika kitabu cha Bwana, tuchimbe katika kitabu cha Bwana. Maandiko yanasema hakuna mmoja atakayekosa mwenzake, wewe pamoja nami tukisoma. Uache kudanganywa na manabii wa uongo wako duniani, wanadanganya watu, na tutawataja katika kipindi hiki. Tuache kufuata wahubiri wa uongo, kwambia chezea Mungu, chezea, cheza, cheza, kama vile Daudi alichezea Mungu ngozi kaanguka. Lakini kweli tujiulize tu, hiyo imeandikwa wapi? Daudi alichezea Mungu ngozi kaanguka wapi? Na tujiulize swali ambalo linaingia akilini tu, swali ambalo linaingia akilini, tujiulize hivi: iwapo utaenda kanisani kisha umchezee Mungu, unengue viuno, ucheze kabisa, koti lianguke, ucheze kabisa, shati litoke, ucheze vesti ianguke, ucheze mshipi utoke, ucheze longi itoke, ubaki na nguo ile ile number 1.
Utarudi kanisani tena kuabudu Mungu? Utarudi kwa crusade pale tena kuichezea Mungu? Vitu vingine maandiko yanasema tutumie akili, tuache kudanganyika. Maandiko yanasema tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Tunatafuta katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia, sio kitabu kingine, sio Koran, sio hadithi, si sira. Kitabu cha Mungu ni Biblia. Ndio Mungu anasema tutafute ndani ya kitabu chake. Sasa maana Mungu ashazungumza hivi, nataka tujiulize swali. Haya maandiko haya ambayo Mungu anatuambia tutafute ndani yake, je, yana uvuvio wake ama ni watu walikaa chini wakazungumza tu? Tunasoma kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Timotheo wa pili 3:16. Maandiko yanasema hivi: kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mungu anasema katika maandiko yake matakatifu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kwa kuwabidisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilika katika kila tendo jema. Mungu azidi kutusaidia sana wapendwa, tunapozidi kuangalia mafundisho ambayo Mungu anataka tuweze kuyatafakari, ili tuweze kujua tunapigana vita katika ulimwengu huu. Tunaweka misingi ya kuweza kusoma na kuweza kutafakari neno la Bwana jinsi lilivyo. Mungu azidi kutubariki, Mungu azidi kutuongoza tunapoingia katika kipindi cha pili cha kuweza kuangalia neno lake na mafundisho yake. Baba, tunasema ni asanti, jina lako litukuzwe. Nafasi umetujalia nyingine ya kuweza kuendelea kusikiliza mafundisho ambao umetaka watoto wako wakapate kuyapata. Na kuomba Bwana, tunapoanza kwa pamoja nasi katika kipindi hiki kwa muda ambao utatupatia, tukiangalia ujumbe ambao umetuletea katika maandiko, barua yako takatifu. Jina lako litukuzwe sasa na hata milele, katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Wapendwa, baada ya kuchunguza, baada ya kuangalia barua ambayo Mungu ametuandikia sisi watoto wake, ambayo tumegundua ni Biblia takatifu, na Mungu amesema jambo la kufanya ni kusoma tu, hakuna jambo lingine. Kusoma, anasema tutafute katika kitabu chake tukasome, na tutaweza kuelewa na kujua mambo mengi ambayo Mungu ametuwekea kama wanadamu katika dunia hii. Sasa ndiposa tuweze kuendelea, maana sitaki nirudi pale nyuma. Umekwisha fuatilia utangulizi ambao tuliufanya siku ya jana, na pia umefuatilia sehemu ya kwanza. Sasa tunapoingia sehemu ya pili, tunaingia katika ujumbe ambao Mungu ametuwekea ndani ya maandiko. Na kipindi hiki ningependa tuweze kuangalia uasi mbinguni. Kulitokea uasi mbinguni, na uasi huo umekuja ukafuatana mpaka unaona duniani. Wakati huu kipindi hiki hatuna amani, na kipindi hiki tumekaa watu ambao tuna wasiwasi mwingi. Ni kwa sababu ya uasi uliofanyika mbinguni, uasi uliotendeka mbinguni na ukafuatishwa mpaka hapa duniani. Kwani uasi mbinguni ulifanyika vipi? Ama nini kilichofanyika? Tunasoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya 12 na andiko lake ni andiko la 9. Maandiko matakatifu yanasema hivi: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo tunaona mbinguni kumetokea vita. Shetani alipotaka kujinwa, alipolete maazimio yake mbinguni, ajenda zake alizozilete, kukawa na vita mbinguni, kwa sababu malaika wa mbinguni ilikuwa waweze kumtambua na kumtukuza Yesu Kristo katika ufalme wa mbinguni. Lakini shetani yeye akataka yeye Ndiye aweze kubadilisha, aweze. Na tutasoma saa hii wapendwa. Wengine wao wanasema mbona tuandike na mate wakati wino upo. Shetani aliweza kuweka ajenda zake tano mbinguni, na alivyoweka akafukuzwa kutoka mbinguni. Na ndio sababu unaona duniani wanadamu wanatekeleza kwa wingi mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kwa sababu gani? Shetani alipofukuzwa mbinguni kwa sababu ya uasi aliolete, amelete mambo hayo hayo katika dunia hii. Na kuileta katika dunia, watu wamekuwa ni wenye kukosesha na kutoka katika maadili ya Mungu. Shetani aliweka ajenda gani mbinguni ambazo zinafanya dunia iko vile ilivyo? Tumekwisha kuona katika kitabu alifukuzwa kutoka mbinguni kwa mambo aliyofanya. Kwani alikuwa amefanya nini? Hii ni kando na vile unaposoma kitabu cha Qur'an. Ukisoma kitabu cha Qur'an sura yake ni ya 18, andiko lake ni ile andiko la 50. Inasema shetani ama ibilisi, maana amri ilitoka kwa, na nukuu tu, amri ilitoka kwa Mwenyezi Mungu wakati Mungu amekwisha kumuumba Adam na Adam yuko pale. Mungu akaagiza, huyo ni Allah tabaraka wa taala, Mungu ambaye anaabudiwa na Waislamu. Tutakuja kumchunguza huyo Mungu ni wa namna gani. Amri Mwenyezi Mungu akatoa Allah tabaraka wa taala, akaamurisha malaika wamsujudie Adam. Alipotoa amri ya malaika kumsujudia Adam, Qur'ani inasema wote wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Kwa nini Ibilisi hakumsujudia Adam? Ni kwa sababu yeye alikuwa ni miongoni mwa majini. Okay. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani kuna majini na kuna malaika. Hivi ni viumbe ambavyo Mungu ameviumba separate. Wanasema malaika hawezi akafanya dhambi, na wanasema majini ni kama wanadamu, wanaweza wakakosea, wanaoa, wanaoana, wanazaa, so, vitu wa imani potovu na elimu ambayo haingii akilini hata kidogo. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini akafukuzwa kutoka mbinguni Ibilisi kwa mujibu wa Qur'ani? Na tunaangalia kwa mujibu wa Biblia ni kwa sababu gani? Kwa mujibu wa Qur'ani, shetani ama Ibilisi amefukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu hakumsujudia Adam. Sasa nikuulize, amri haikukuwa kwa majini, amri ilikuwa kwa malaika. Yaani Mungu akasema malaika wamsujudie. Ibilisi akakosa kumsujudia, akaadhibiwa, akafukuzwa kutoka mbinguni. Kwa mujibu wangu ninapoangalia ni kuona kwamba Allah kamuonea Ibilisi. Ibilisi hakuwa na dhambi, hakufanya kosa. Maana mfano unaweza sema, mfano kuna watoto watano, wavulana watano na msichana mmoja. Kisha ukasema, enyi wavulana, nendeni mkalete kitu fulani, ama ondokeni hapa mwende kule. Wakaondoka wavulana wakaenda, msichana akakosa kwenda, ukamwadhibu msichana. Kweli utakuwa umefanya haki? Hapo unaona haituletei picha kamili ya vile shetani alifukuzwa kutoka mbinguni. Lakini sikiliza Biblia. Tunasoma kitabu cha Isaya 14, andiko lake ni lile andiko la 12 kuteremka. Kwa nini alifukuzwa kutoka mbinguni? Andiko yanasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako. Sikiliza, ajenda ya kwanza shetani aliyofanya ndio akafukuzwa mbinguni. Nawe ulisema moyoni mwako, moja, nitapanda mpaka mbinguni. Shetani akasema atapanda mpaka mbinguni, yani pale kwenye kiti. Ajenda yake namba pili akasema, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Ajenda ya tatu shetani akasema, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Ajenda ya nne, nitapaa kupita vimo vya mawingu. Na ajenda ya tano iliyofanya afukuzwe mbinguni, nitafanana na yeye aliye juu. Yaani akataka afanane na Mungu wa mbinguni, akataka aabudiwe kama Mungu wa mbinguni, akataka apatiwe heshima zote za Mungu wa mbinguni. Ikabidi afukuzwe kwa sababu hakungeweza kuwa na utawala mara mbili, utawala wa Mungu na utawala wa shetani. Haingewezekana kwamba watu wamwabudu Mungu pia wamwabudu shetani, haingewezekana. Ikabidi Mungu akamfukuza kutoka mbinguni. Na ndio sababu unaona Maandiko vile anavyozidi kuzungumza, yeye alileta uasi katika mbingu, na alipoleta uasi katika mbingu, maandiko akasema akafukuzwa kutoka mbinguni. Sikiliza, tunasoma kitabu cha Ezekieli 28 mstari ule wa 14. Ezekieli 28:14, anasoma katika jina la Yesu. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. 16. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, na umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi afunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Mungu anasema kwa sababu huyu ameasi akaingia katika mambo yake, Mungu akamfukuza kutoka mbinguni. Wazungu wanasema he was expelled from heaven. Akafukuzwa kwa sababu alitaka kujilinganisha na Mungu, alitaka kujifananisha na Mungu, alitaka kujifanya kuwa sawa na Mungu. Mungu akamfukuza kutoka mbinguni kwa sababu ya uasi wake. Ndio mstari wa 17 inasema, moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu alilete uasi, alianza kukiuka, akaanza kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, akaanza kwenda kinyume na maamrisho ya Mungu. Mungu akamfukuza kutoka mbinguni. Hii inatupatia lesson hata sisi kwamba mtazamaji, we pamoja nami tunaweza tukafukuzwa kutoka katika ufalme wa Mungu pindi tutakapokataa kufanya maamrisho ya Bwana, pindi tutakapokataa kutii amri za Mungu, pindi tutakapokataa mambo mengi. Na tutakuja kuangalia vile watu wengi wamekwisha kukataliwa na Mungu wa mbinguni. Mungu amewakataa kwa sababu walitaka kufanya matendo yao, walitaka kufanya matamanio ya moyo wao, wakakataa Mungu wa mbinguni. Shetani akafukuzwa kutoka mbinguni. Maandiko yanasema alipofukuzwa kutoka mbinguni akatupwa mpaka nchi. Sasa tunauliza, alifukuzwa kutoka mbinguni katika njia gani? Ama ilikuwa vipi? Acha tumuulize Yesu. Katika kitabu cha Luka sura yake ni ya 10, andiko lake ni lile la 18. Alifukuzwa kutoka mbinguni. Na ndio sababu unaona tunazungumzia topic ya siku ya leo ni uasi mbinguni. Yesu anasema hivi, Luka 10:18, akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mungu anapozungumza vile alivyomfukuza shetani, Yesu anatueleza waziwazi, anasema, akawaambia wanafunzi wake, msicheze na shetani. Nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Shetani, andiko anasema, amefukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu ya matamanio yake. Amefukuzwa kutoka mbinguni, asiweko tena mbinguni, maana alitaka kujifananisha na Mungu wa mbinguni. Maandiko yanasema hivi, shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni, amekuja akawaachia wanadamu ama akawaletea wanadamu vitu vingi ambavyo vinapingana na uwepo wa Mungu katika milki yake. Maandiko yanasema alikuwa mkamilifu katika njia zake tangu siku alipoumbwa mpaka uovu ulipoonekana ndani yake akafukuzwa. Mungu katika mbingu ameketi katika ufalme wake. Na maandiko unaposoma, hebu angalia kitabu kama hiki, Zaburi 99. Zaburi, wapendwa, nimesema tunaenda polepole tu ili watu wa Mungu wakapate kuelewa, wasije wakapotea, wasije wakatishika hata kwa sekunde moja. Katika kitabu cha Zaburi 99 andiko lake ni la kwanza.
Maandiko yanasema Bwana ametamalaki mataifa, wanatetemeka. Ameketi juu ya makerubi, nchi inatikisika. Bwana katika Sayuni ni mkuu, naye ametukuka juu ya mataifa yote. Yaani Mungu ametukuka katika maarifa yake. Mungu ametukuka katika uwezo wake. Mungu ametamalaki katika vitu vyake vyote. Na Mungu anapofanya mambo kama haya, anataka wanadamu wakapate kunyenyekea, wanadamu wakapate kuwa chini yake, wanadamu wakapate kumfanyia ibada ambayo inakubalika. Lakini wanadamu wanapoacha, ina maana wanatoka katika upande wa himaya ya Mungu, wanaingia katika himaya ya yule mwovu Shetani, jambo ambalo linamkasirisha Mungu hata akiwa mbinguni. Shetani alitupwa kwa sababu ya ukaidi wake. Shetani alitupwa kwa sababu ya mambo yake. Yeye alitaka kujiinua, yeye alitaka kujitukuza. Shetani alitaka kujifanya mkuu kuliko Mungu wa mbinguni. Mungu akamfukuza kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Shetani aliasi. Shetani akakataa amri za Mungu. Shetani akakataa sheria za Mungu. Mungu akamfukuza kutoka mbinguni. Wewe hata pamoja nami tunaweza tukafukuzwa katika himaya ya Mungu iwapo hatutafata maamrisho ya Mungu. Mfano, kwa nini shetani aliasi? Tunasoma kitabu cha Yohana wa kwanza. Shetani aliasi, na kuasi ni kufanya nini? Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4. Maandiko yanasema hivi: kila atendaye dhambi afanye uasi. Maandiko yanasema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Yaani dhambi ni uasi. Unaasi nini? Umeasi sheria za Mungu. Hiyo inaitwa ni dhambi. Kwa hivyo shetani alipofanya dhambi mbinguni, aliasi sheria za Mungu, akataka kujifanya kama Mungu, akataka kujiinua kama Mungu, akavunja amri ya kwanza ya Mungu. Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Akataka kuiweka na akashawishi malaika wengine mbinguni. Maandiko yanasema alishuka na theluthi ya nyoka, a third of the angel. Akashuka na akafukuzwa. Na kwa sababu gani? Aliwaingiza box kwa lugha ya sasa. Aliwaweka wapate kuona kwamba pia yeye anaweza akaabudiwa. Waliasi. Yaani aliasi sheria za Mungu. Na hivyo anawatumikisha hata wanadamu kuweza kuasi kama yeye. Maandiko yako wazi, Mungu yuko mbinguni na amri zake lazima kufanywa. Maandiko yanasema ukitaka usalama katika maisha yako, nami nikitaka usalama katika maisha yetu, tusije tukafuata mbinu za shetani, tusije tukafuata uasi ambao shetani aliyofanya mbinguni, tukaingizwa katika dhambi. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi anapoandika katika Zaburi, nitasoma katika jina la Yesu, katika Zaburi 119 andiko lake ni lile andiko la 45. Daudi anatufundisha, anasema, nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Anazidi kusema, nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Inatupasa sisi kama waumini ambao tunasema tunamtii Mungu, ambao tunasema tunalitii jina la Bwana, kuyapenda maamrisho ya Mungu, kuyapenda mausia ya Bwana. Shetani alitupwa kwa sababu hakupenda maagizo ya Bwana. Shetani alitupwa kwa sababu hakupenda mausia ya Bwana, hakupenda amri za Bwana. Ndio akatupwa kutoka mbinguni kwa sababu alitaka kuweka utawala wake. Hata wewe utakapotaka kuweka utawala wako, ukakataa kuweka utawala wa Mungu, ukakataa kuacha Mungu atawale vile anavyopenda, maandiko yanasema Mungu atakuachilia, atakutoa katika ufalme wake. Shetani alitupwa kwa sababu yeye aliasi mausia ya Bwana. Na ndipo Yesu akasema hivi katika kitabu cha Yohana. Wapendwa, nimesema tunaenda polepole ili kila mtu akapate kufuata na akapate kufuatilia msururu wa mafundisho atakayokuwa tunazungumza leo. Tunazungumzia kuhusu uasi mbinguni. Kesho tutaangalia kuhusu somo lingine, uasi hapa duniani, wanadamu jinsi walivyoasi. Tutaliangalia somo hilo majaliwa.
Katika somo linalokuja. Yesu kwa kuangalia, maana anasema alimwona shetani akitoka mbinguni kama umeme. Na tunaona kwamba hakupenda mausia ya Mungu. Tumeona kwamba shetani alitaka kujitukuza yeye mwenyewe, hakutaka kufuata maamrisho ya Mungu, akataka ajinue yeye mwenyewe, akafukuzwa kutoka mbinguni. Ndiposa wale ambao watafuata watakuwa chini ya ufalme wa giza, ufalme wa shetani. Yesu anasema hivi katika Yohana Injili 8, andiko lake ni lile andiko la 44, nasoma katika jina la Yesu. Yesu anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yesu anasema Ibilisi yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hivyo shetani, Yesu anasema alikuwa muuaji tangu mwanzo. Na Yesu anasema shetani hakuwahi simama katika kweli. Hakuna siku shetani amesimama katika kweli. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakupenda kusema ile kweli, maana yeye ni muongo na baba wa huo. Aya, Yesu anasema shetani ni muongo na baba wa huo. Wewe unafaa kuangalia mahali ulipo. Je, inawezekana ukawa katika himaya ya yule mwovu shetani, ukatenda mambo ambayo yanamchukiza Mungu, ukakataa kushika maagizo ya Bwana, ukakataa kuyapenda maagizo ya Bwana? Hajaweka ili kwamba watu wakuwe wafungwa, hapana. Ameyaweka ili tuyapende na tuweze kuyafanyia kazi, na tukiyafanyia kazi tunakuwa viumbe vipya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni tuweze kurudi katika ufalme wa Bwana, tusije tukashiriki katika maagizo ambayo ni ya shetani. Uasi ulipoanza mbinguni, shetani alitupa duniani, akatupa kutoka mbinguni. Na maandiko yanasema alitupa pamoja na malaika zake. Ufunuo hiyo 12 inasema hivi, mstari wake ni wa 9. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Kwa hivyo alishawishi malaika wengine wakatupa pamoja naye, maana waliasi pia, hawakupenda maagizo ya Mungu, wakaasi. Kwa hivyo Mungu akawafukuza kutoka mbinguni pamoja na malaika zake, Shetani na malaika zake. Maandiko yanasema a third of the angels walitupwa pamoja na Shetani mpaka wakatolewa katika mbingu. Na ujue kwamba Shetani alipotupwa, Yesu anaposema watu wanafuata mila za baba yao Ibilisi, ambaye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, maana hakuna hiyo kweli ndani yake. Yeye ni mwongo na baba huo. Kumbuka pia alianguka na malaika zake. Kwa hivyo shetani yuko kwa kazi, anatumia udanganyifu kupepeta dunia, yeye pamoja na jeshi lake ambalo na malaika walioasi pamoja naye. Wanadamu, laiti tungemfuata Yesu, laiti tungekubali maamrisho ya Bwana na tuweze kuyafuatilia. Yesu anasema tuweze kubali ile kweli ili tukapate kuokolewa. Maandiko yanasema hivi, maana shetani alipoasi anazidi kudanganya ulimwengu. Ndiposa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petro, wacha tusome kitabu cha Petro. Petro anatoa wasia ambao ni mzuri. Petro wa kwanza 5, mstari wake ni ule, andiko lake ni lile la 8. Anakuwa na ushauri ambao ni wetu sisi sote, na ushauri huo pia ni wako pia, ndugu mpendwa na dada mpendwa unayetazama. Tusije tukakubali shetani kutushinda wakati wote. Andiko hili tutatoa wakati tunamaliza. Lakini andiko Petro anasema hivi, Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, nasoma kwa jina la Yesu. Petro anatushauri hivi, muwe na kiasi na kukesha. Wewe pamoja nami, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yaani shetani kazi yake ni kutafuta wale watu ambao wako duniani ili awadanganye, ili awahadae, apate kuwadanganya. Ndio maana maandiko Petro anapotushauri anasema hata siku moja shetani asije akajaribu kutuweza. Maana ni kama simba agurumaye, anazunguka huku na huko akitafuta watu ili awameze. Petro anatoa wasia mzuri, tusije tukakubali kuwa chini ya utawala wa shetani. Alipoleta uasi kutoka mbinguni, uasi huo ameufuatisha na akauletea wanadamu katika dunia hii. Wanadamu wanazidi kukoseshwa, wanadamu wanazidi kuonyeshwa vitu ambavyo, yani wanazidi kuhadaliwa na yule mwovu shetani. Maandiko yatuweke wazi wapendwa. Wacha nitafute andiko liko hapa tulisome, kisha tuweze kuendelea na fundisho letu. Maandiko yanasema hivi katika Wakorintho wa pili, shetani alipoasi kutoka mbinguni akafukuzwa. Maandiko yanatushauri hivi sisi ambao tunakaa katika dunia hii. Anasema shetani, Wakorintho wa pili 2 mstari wa 11 inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa hivyo shetani, mtumishi wa Mungu Paulo akiongozwa na Roho Mtakatifu anasema shetani asiweze kutushinda hata wakati wowote, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na ni kweli Mungu ametuwekea fikira za shetani. Tumetazama ajenda tano ambazo ziliziweka, maazimio yake matano ambayo aliweka ya kudanganya ulimwengu, ameweka katika dunia. Ndio mtumishi wa Mungu anakushauri wewe pamoja nami, shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Kwa hivyo kama hatukosi kuzijua fikira zake, tunahitajika kufanya nini? Maandiko yangu ya mwisho ya mwisho tunapomaliza kipindi hiki kwa siku ya leo, Waefeso sura yake ni ya 6, mstari wake ni ule mstari wa kuanzia 10. Wapendwa, nimerudia tena nasema tunaenda taratibu ili mtu wa Mungu upate kuelewa na upate kufahamu yaliyo kweli. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo, maandiko yanatushauri twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. 14. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Maandiko yanatushauri kwamba tujiweke tayari, tuvae silaha ambayo ni neno la Bwana. Upanga wa Roho Mtakatifu ni neno la Bwana. Biblia ndio itakayotuwezesha kujua hila za yule shetani. Uasi ulipofanyika mbinguni, shetani akatupa paka nchi, na tunaona madhara yake yanafanyika katika dunia kipindi hiki tunachoishi. Wapendwa, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwema na Mungu ni mtakatifu. Kwa nini watu wengi wanadanganyika katika dunia? Ni kwa sababu watu wamekataa kufuata kweli. Ni kwa sababu watu wamekataa kumwangalia Bwana. Ni kwa sababu watu wamekataa kumlilia Mungu wa mbinguni, kumuomba atuongoze katika hatua zote. Ndio sababu unaona dunia inaomboleza. Dunia imeingia katika uasi. Na hili ni jambo ambalo shetani alilianzisha pale mbinguni. Akataka kusimamisha amri zake, akataka kusimamisha ufalme wake, lakini akafukuzwa kutoka mbinguni kwa sababu Mungu aliweza kumfukuza. Tutafakari maneno haya ambayo Mungu anatuachia ili Bwana akafanye kituo katika maisha yetu. Bwana akazidi kutuongoza, Bwana akazidi kutuhifadhi, na Bwana atufanye kuwa viumbe vipya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Usije ukakubali kudanganyika, maana shetani vile alivyoajiriwa duniani akaja na malaika zake, pia ako na watumishi wake, ako na wajumbe wake katika dunia hii wanaodanganya watu. Usije ukakubali kudanganyika. Jamani, tafuta kila kitu. Maandiko yalisema tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome. Tutakapoachilia Roho Mtakatifu atuongoze, tutakapokubali Bwana atuongoze, atulinde, atuhifadhi, atuonyeshe Maamrisho yake katika Biblia Takatifu, basi tutaweza kufaulu. Jina la Bwana lizidi kuinuliwa, jina la Bwana lizidi kutukuzwa. Mungu atulinde mpaka tutakapoonana katika kipindi kijacho. Bwana atubariki sana. Wacha tuombe. Mfalme, tena tunakuja mbele zako masaa haya. Umetuonyesha kwa ufupi kwamba anguko la shetani kutoka mbinguni, alipojawa na kiburi na akaangushwa yeye pamoja na malaika zake. Mfalme, ulimfukuza kutoka kiti chako cha rehema, ukamfukuza, na sasa yuko duniani, anadanganya watu, anahadaa watu, anawapotosha watu. Tunakuomba Bwana, jinsi ulivyozungumza na mtumishi wako Paulo, ukasema shetani asije akapata kutushinda, maana hatukosi kuzijua fikira zake. Na Kristo unazidi kutufungulia siku baada ya siku. Na kuomba kwa unyenyekevu, Bwana, tenda mapenzi yako, jionyeshe katika maisha ya watoto wako. Wacha neno lako, wacha nguvu zako, wacha uwepo wako ukazidi kushamiri katika mioyo ya watumishi wako sasa na hata milele. Bwana, watumishi wako na idhaa hii ya Present Truth Ministries, Bwana kaiongoze ili ipate kuwa ni mwangaza katika dunia, ikapate kutoa ukweli ambao watu wamefichwa kwa siku nyingi. Bwana, mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Bwana akubariki, Bwana akuhifadhi. Tuonane katika kipindi kijacho.